Gigy Money amekuja kuweka wazi na kufichua kile ambacho kiliweza kufanyika kule nchini Kenya kati yake yeye pamoja na Chief Godlove, ikifuatiwa na video ambayo ilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha Gigy akiwa na Chief Godlove akiwa kifua wazi kabisa Chief Godlove. Wakati huo ilionekana tu kama vile wako kwenye utani na vitu kama hivyo. Kama ambavyo tunamfahamu Gigy Money ni mtu wa mambo kama yale pale, lakini hawakujua zaidi watu kwamba nini hasa ambacho kiliweza kufanyika. Leo Gigy Money ameweza kushare ukweli juu ya kile ambacho aliweza kukifanya yeye pamoja na Chief Godlove, lakini pia majuto ambayo anayapitia mpaka sasa hivi kutokana na kile ambacho aliweza kukifanya siku hiyo pamoja na Chief Godlove kule nchini Kenya, pamoja na pesa ambazo aliweza kupewa. Sasa kabla sijakupa hii story in deep, najua kwanza pale ukipita kwenye ukurasa wa Snapchat wa kwake Gigy Money utakuwa umeona kile ambacho ameweza kukiandika, lakini in case hujaweza kupita pale kwenye ukurasa wa Snapchat wa Gigy, basi story nzima utaipata hapa hapa na kuletea hapa. Sasa cha msingi zaidi ni kwamba kuna mengi zaidi ambayo nitakuwa nakuletea hapa. Kwa hiyo cha kufanya, bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video ili uwe wa kwanza kabisa kupata video zijazo kila wakati ambapo mimi nitakuwa nakuletea hapa. Mimi naitwa Gabi Official, tuanze tu moja kwa moja. Sasa tunafahamu Gigy Money alikuwa amemtembelea Chief Godlove kule nchini Kenya, na kuna ile video ambayo ilisambaa sana, watu walijiuliza maswali mengi sana, kwani mbona inaonekana kuna kitu cha ziada anakifanya hapa Chief Godlove pamoja na Gigy Money. Sasa story iliishia tu hewani baada ya kuona kwamba ilisambaa video, alikuwa anaonekana Chief Godlove akiwa kifua wazi akiwa pamoja na Gigy na vitu kama hivyo, lakini watu waliamini kwamba kuna kitu lazima kitakuwa kilifanyika baada ya kwa sababu wanamjua Gigy Money, hizo ndo mambo zake pale anapoona kwamba sehemu fulani kuna pesa. Sasa hiyo siku Gigy Money, kwa mujibu wa kile ambacho ameweza kushare pale Snapchat, anasema kwamba moja ya kitu ambacho watu walikuwa wanakisema kwamba kilifanyika ni kweli kilifanyika, ni yeye kulala na Chief Godlove, lakini licha ya kwamba amesema hataki kuzungumzia sana in deep kuhusiana na hilo swala, lakini anasema kwamba sasa hivi amekuwa akipitia ndoto za kutisha sana, huku ndoto hizo zikiwa zinajaribu kurudia rudia, yani ni kama ile siku inajirudia rudia ndotoni ambayo alikuwepo kule Kenya na Chief Godlove. Lakini pia anasema kwamba moja ya kitu kingine ambacho kimekuwa kimtokea ndotoni ni kwamba ni kama amekuwa akisikia sauti zikimwambia kwamba atajutia kila ambacho aliweza kukifanya, ijapokuwa mara nyingi anajiuliza sauti hizi zinatokana na nini, lakini anasema kwamba imekuwa ni ngumu sana kwake kuweza kutambua na inamuogopesha sana kiasi cha kujiuliza kwamba kuna nini hasa ambacho aliweza kukifanya cha tofauti ambacho pengine yeye hakupaswa kukifanya. Anasema pia aliweza kupewa pesa na Chief Godlove hiyo siku, lakini vyote vimekuwa vikimjia ndotoni na kuna sauti ambazo zinamwambia kwamba hizo pesa lazima aweze kuzirudisha, ijapokuwa anajiuliza mbona hajawahi kugombana na Chief Godlove, haya yote yanatokea wapi? Anatamani kumuuliza Chief Godlove, lakini anasema kwamba moyo wake unasita kuweza kumpigia simu kumuuliza kuhusiana na hili swala, lakini yote kwa yote anasema kwamba kwa sasa hivi hana amani sana, na anasema alikuwa ameificha kama siri, lakini imebidi tu aweze kutoa ama aweze kusema ukweli, ili kama likitokea lolote la kumtokea basi wajue kwamba nini ambacho kilikuwa kimefanyika kabla ya hayo ambayo yatakuwa yametokea kwa wakati huo. Kwa upande wako tuambie, unadhani labda inawezekana kuna namna Chief Godlove aliweza kumfanya Gigy Money tofauti na vile ambavyo Gigy Money alikuwa anajua, au ndo tuseme kwamba pengine kuna namna Gigy Money kakosea masharti? Tuambie kwenye sehemu ya comment hapa, lakini muhimu zaidi tusisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates katika video zijazo.